Naitwa Richard Komba, na mimi ni miongoni mwa majeruhi wa ajali ya jana. Kama ambavyo mwenzangu amesema, labda kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba tuna pamoja kwamba ajali imetokea, wenzetu mshukuru Mungu, lakini kwa namna pekee pamoja kwamba rubani na yeye ameondoka, lakini alifanya kazi kubwa, kwa sababu mpaka ajali inatokea hatukuwa na stress ya ajali, kwa sababu alikuwa ameshatupa taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, lakini nitajitahidi tutatua. Kwa hiyo watu wote tulikuwa na matumaini ya kutua. Kwa hiyo na kubwa zaidi ni kwamba ndege baada ya kuanguka nadhani ilipasuka kwa chini. Kwa hiyo maji yaliyoingia ndani ya ndege ndio ambayo yameleta madhara makubwa. Kwa hiyo mimi binafsi nikaa siti ya nyuma, kwa hiyo mpaka natoka maji ilikuwa karibia na kunywa maji. Kwa hiyo najaribu kufikiria wale waliokuwa mwanzoni kabisa, manake ilikuwa ni ngumu kutoka, lakini naendelea vizuri. Mi shida yangu kubwa ilikuwa ni pressure tu, leo wamenipima niko vizuri, kwa hiyo naamini nitatoka, namshukuru Mungu.
Ni mbaya, lakini watu wengi walikuja kutusaidia na kutuokoa kutoka kwenye hali ile, lakini alikuwa ni mbaya.
Asante.
Kuna wenzetu walishindwa kutoka kwenye ndege, ambao tulibahatika kutoka ndani ya ndege tukatokea nje, ndio tuliweza kuokolewa na wavuvi waliokuwepo karibu. Na tulipoletwa hospitali tumelazwa, lakini hali yetu ni nzuri. Wote ambao tuko kwenye hii wodi tunafahamiana, hali yetu tunaendelea vizuri na matibabu, na inawezekana wengi wetu tukaruhusiwa leo.